Kuonekana kwako leo imeleta taharuki kwa Watanzania wakijiuliza imekuwaje umeonekana hapa, pengine unawapa kauli gani?
Mimi ni Mtanzania, ni mzalendo sana, wala kuja kwangu hapa hakuna shida. Mimi ni mmoja wapo ya Watanzania ambao tumealikwa na haki ya kuja kujua kesho na hatima ya taifa langu inapangwaje. Si kwamba kila kilichozungumzwa mimi nitakikubali kwa 100%, na vile vile sio kila kilichozungumzwa nitakipinga kwa 100%. Ninachuja, na bado hii ndio kwanza imezinduliwa. Kuna nafasi kubwa ya watu na makundi kurekebisha, lakini ili taifa likawe na kesho iliyo bora zaidi kwa kila mmoja wetu, lazima ukweli utamalaki katika taifa. Tuache unafiki. Viongozi wa kiserikali, wa kisiasa wawe na political will, utashi wa kisiasa, kuensure kwamba tunarekebisha kule tulikotoka, makosa tuliyoyafanya, tusiwe wachoyo ama wanyimi ama wabishi wa kukubali makosa tuliyofanya nyuma, ili tuitafute kesho iliyo bora zaidi. Kwa mimi nimekuja kushiriki kama Mtanzania mwenzenu.
Mheshimiwa Mbowe, natamani nifahamu msimamo wako ni upi sasa kuelekea uchaguzi, kwa sababu huku chama chako kinasema no reform no election. Msimamo wako mwenyewe ni upi?
Mimi ni mwanachama wa chama, tuna viongozi. Sasa mimi sio msemaji wa chama. Hebu tafuta viongozi wa chama watakupa msimamo, na wameshasema msimamo. Sasa unauliza mimi wakati mimi sio, mimi mwanachama tu. Asante hey, kaka.